Tumeumia kimpira kwa sababu ukiangalia goal possession tumeongoza sisi, umiliki wa mpira, tukiangalia mazingira ambayo mpira ulivyochezwa tumeona kabisa, ndugu mtangazaji, jinsi gani timu na wachezaji walivyokuwa wanajituma. Ni mistake ndogo ambayo tumetumia mistake, wao wakaitumia vizuri wakapata goli.
Wanasema kiburi chenu kuwaita wao inzi wa chooni ndo kimewaponza yote yale kupatikana kwa ile sare.
Hapana, hiyo ni mipango ya Mungu tu. Wataendelea kuwa nzi wa chooni, wataendelea kuwa nzi wa chooni.
Wanasema kama wao nzi wa chooni wanatafuta kila choo cha shabiki wa Simba wawe wao nzi wa chooni wakae.
Nasemaje? Narudia tena, watabaki kuwa nzi wa chooni kwa sababu hata jana kupanaondoke Almanusura hatujajua nani alokaa mbele kwa kaa naomba anaomba Mwenyezi Mungu ili ule mpira utoke sare. Wao ndio ushindi kwao, sio sisi. Sisi kwetu matokeo ambayo bado tunaweza kusema sisi ndio kama mtufunga kutoka sare na Azam. Na sio Azam mpaka tarehe 8 na kuahidi Yanga anaondoka kwa goli mbili, tutarudi tena kuniuliza Tarehe 8.
Tale? Lakini inaonekana baada ya kitendo kinachouma zaidi ni kuonekana Yanga ipo juu ya msimamo pale na anagonga nyingi nyingi, anapiga 5 5 5 5 kwenda mbele.
Sasa kama ukikutana na Sakala mtu kaa kwenye mfumo, kwa hiyo usimpige 5 au 6.
Lakini hiki ndo kinachoumiza Simba na mashabiki wake. Wanasemaje? Wao wanapokutana na vibonde, watu walioingia kwenye mfumo wanashinda goli tatu, mtu anaonekana moja kwa moja akashaingia kwenye mfumo, lakini timu haishindi goli nyingi. Mnatamani na nyinyi kuona mkipiga 5-5.
Kwanza sisi ndugu mtangazaji, ukawa ukijua timu tuliokuwa nao sisi, kwanza wachezaji ni ma professional na wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, na sisi tofauti na wenzetu kupita njia nyingine ya pili, kwamba tujue ushindi unaopata kwa njia gani. Hiyo kitu haipo. Sisi tukiingia uwanjani tunaingia uwanjani, kama kumenyana tumenyana pale, kama wao wataingiza mkono na kweli unakuta mechi kibao na Mungu wapi wanaingiza mkono, lakini matokeo yao mwisho wa siku tunashinda. Ndio maana ushindi wetu umekuwa mwembamba sana, kwa kutokana na watu wanakuwa na kamia tofauti na vile walivyo. Wakifika wanajibomolea 5 6 7.
Lakini si wanakuwa wameingia kwenye mfumo.
Aso kwenye mfumo wanaanza nao kwenye Tigo Pesa. Yaani mfumo wa Yanga wanavyoanza kwenye Tigo Pesa. Ukishakamilika kwenye Tigo Pesa kina pana malizia hapo. Ndio mifumo yao. Sio mpira sio mfumo wa mpira au mfumo wa kocha. Wao wanaanza uwanja wa nje. Uwanja wa Tigo Pesa wanafanya kazi, wakiingia pale wanafanya hitimisho tu.
Tumeshuhudia hizi kelele zote zikipigwa wakati Simba akiwa amefungwa ama amesale, kelele zinakuwa GSM, lakini Simba akiwa anashinda hakuna kelele, kuna kuwa shwari kabisa, kumetulia. Hii yote inatokana na uwepo wa GSM, ndo zina Simba kukosa kwa matokeo ndo inasababisha kuwa na kelele za GSM.
Yaani GSM anafanya nini?
Ndo tunashangaa.
Asija kujua ndugu mtangazaji swali lako.
Mashabiki wa Simba walio wengi wanalalamika, Simba ikishinda hakuna kelele za GSM kudhamini ligi, kudhamini timu, lakini Simba ikisale ama ikipoteza tunashuhudia kelele nyingi, kwanza kulaumiwa GSM, GSM kwa nini anadhamini baadhi ya vilabu.
Tatizo liko pale pale tu. Tatizo liko pale pale. Yaani kwa maana kwamba tatizo liko pale pale ndugu mtangazaji. GSM tayari alishaharibu. Kwa sisi tutaendelea kuzungumza kila siku.
Lakini kuzungumza huku kwa nini kusiwe consistency? Mnazungumza endapo timu imepata haikupata matokeo ndo mnazungumza.
Yaani ni hivi ndugu mtangazaji, hiyo ni sasa na kumwacha mke. Ukiwa na mke wako umekaa naye ndani mengi uyaone maovu yake. Sijui umeelewa? Lakini ukishamwacha leo mengi unakumbuka mpaka maovu.